Na mtazamaji, vyama vya kiraia vimewataka wabunge kupinga vikali mswada wa fedha wa mwaka 2023 mwaka 2024, kwani sasa uamuzi utafanyika bungeni baada ya maoni ya raia kukusanywa. Wabunge hao wanadai kwamba serikali inatumia kifua kupitisha mswada huo bila kujali malilio ya Wakenya wanaohisi kwamba gharama ya juu ya maisha tayari ni mzigo mkubwa. Matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua yakionekana kuwakera wengi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges ana taarifa hiyo kwa ukina wake.
Mswada wa kifedha mwaka 2023 unaendelea kupingwa vikali na Wakenya wanaohisi kwamba mswada huo utawanyanyasa kwa njia moja au nyingine, hususan wakati ambapo gharama ya maisha imewataabisha. Vyama vya kiraia vinawataka wabunge kusimama kidete pasi na ushawishi wa kisiasa kupinga mswada huo.
That Kenyans are currently going through a difficult economic period with the high cost of living, rising prices of basic commodities, and high taxes. The least we can put up with is the pilferage of public funds.
Before you raid citizens' pockets, can you first explain to Kenyans what you have done to stop corruption? We have already highlighted that we lose almost one-third of our budget to corruption.
Matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua akidai kwamba mswada huo utapita liwe liwalo, ukichukuliwa na vyama vya kiraia kama udikteta na utumizi mbaya wa mamlaka.
You don't have the numbers. So iko haja gani kupinga kitu ambaye haitapita? There's no need.
And telling Kenyans whether we like it or not. That is dictatorship. And we want to say we refuse it. And we want to tell our deputy president, Kenyans are watching.
It's merely a ticker box process. It's merely a waste of Kenyans' time, if at all the end goal has been determined. That is really wrong to have had, and I think Kenyans, wherever they are right now, they are disappointed in him for holding that particular seat.
Viongozi wanaopinga mswada huo wanadai kwamba Rais Ruto amekuwa kigeugeu na kwenda kinyume na ahadi zake kwa Wakenya na sasa kuwakandamiza baada ya kujinyakulia ushindi.
By 30th of June lazima pesa za kuendesha serikali ya Jamhuri ya Kenya ziwe zimepatikana. Lakini sisi tuamini kwamba jambo hili lina uzito mkubwa sana, na jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi.
Wananchi wamepatiana maoni kwa public participation kwa hiyo finance bill, na wanasema punda amechoka, gharama ya maisha imeenda juu.
Nitapinga finance bill. Hiyo bill ikipita, mtakuja kuniambia, mtalia sana. Na mimi naomba Mheshimiwa Rais William Ruto, hao watu walikupatia kura kwa fujo.
Licha ya baadhi ya Wakenya, wanasiasa na mashirika ya kiraia kupaza sauti kupinga mswada huo, idadi ya wabunge wa Kenya Kwanza inatosha kupitisha mswada huo. Je, kuna wabunge wataokwenda kinyume na mswada huo unaopigiwa debe na rais? Melita Oletenges, NTV.